Pale nchini Spain kwenye Spain Super Cup usiku wa jana pia tumeshuhudia Barcelona akibuka kidedea ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Athletic Club na kuweza kumsubiri sasa mshindi wa mchezo ambao utachezwa leo kati ya Real Madrid dhidi ya Mallorca, mchezo ambao utachezwa saa 4 usiku. Mshindi wa leo ndiye ambaye atacheza na Barcelona kwenye hatua ya fainali ya Spain Super Cup.
Niliona baada ya hiyo mechi kuisha, ya mechi ya Barcelona,
Athletic Club na Barcelona.
Lamine Yamal alisema kwamba huu ni wakati pia wa kujiboresha zaidi, kwa sababu hapa katikati kuonekana kama amedrop kidogo, lakini jana alikuwa na performance nzuri sana yeye pamoja na Gavi kwenye hiyo mechi, walitoa mchango mkubwa sana wa kuwafanya FC Barcelona kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo na hata ukiangalia Barcelona hapa katikati ni kama wapinzani wengi walikuwa wanajua jinsi ya kucheza nao. Yani ilikuwa ni kama ile ilikuwa inatokea kwa Yanga kwamba ukicheza na FC Barcelona kontena lako hauliondoi kwenye nusu yako ya uwanja, yani wewe muda mwingi kaa kwenye mkao wa kituo cha chini kwa maana ya low block and then washambulie kwa mashambulizi ya kushtukiza. Kwa Barcelona kuna muda hapa katikati walikuwa wanapata tabu, na Hansi Flick ilibidi akae chini aanze kufikiri ni namna gani nyingine ambayo anaweza kuifanya Barcelona icheze na kupata matokeo, kwa sababu ni kama wapinzani walianza kuwa expose Barcelona kwenye mapungufu yao, kwamba sisi tunakaa nyuma mpira tunawasubiri nyie mkija, mpira unatembea zaidi kwenye njia za mashambulizi ya kushtukiza. Kwa hiyo kwa Barcelona hichi ni kikombe ambacho wanakihitaji, kwa sababu sifa ya timu kubwa hakuna kuacha kikombe chochote. Ingawa nimeona washabiki wa Arsenal, hicho kikombe kidogo.